Sasa hili gumu la ndege sio kwamba nalikwepa, lakini niseme hivi, kwa sasa tuna kesi. Tuna kesi bado iko mahakamani nchini Afrika Kusini, na jana nafikiri tulitoa taarifa fupi tu kwenye mitandao kwamba mawakili wetu wamewasilisha hoja zao kule, na tulitarajia labda ingesomwa hukumu jana, lakini haikusomwa. Kwa hiyo wakati wowote kwa mujibu wa taratibu za kisheria na za kimahakama watatoa wanaita ruling on notice au judgment on notice, kwamba tutaitwa tukasikilize uamuzi. Kwa hiyo nachelea sana kuingia sana kwenye huo mjadala kwa sababu ni kesi ambayo tayari iko mahakamani. Nikiwa msemaji wa serikali yangu nafikiri nita prejudice mahakama kuzungumzia sana yaliyoendelea au tunayoyafikiria kuhusu ndege zetu. Lakini niseme tu kwamba haya mahakamani tusubiri uamuzi, na tumejenga hoja zetu kama nilivyosema jana, tatu nzito. Tuiachie mahakama. Tukianza kuzijadili tena hapa naweza nikaongeza ya kwangu tena wakasema mawakili mahakamani walisema hivi na wewe mbona umeongeza ya kwako. Sasa tumsikize msemaji mkuu wa serikali au tusikize mawakili? Sipendi kuingia sana huko, na kuna kanuni kabisa kwenye taaluma ya sheria inaitwa res prejudice kwamba si vyema yale ambayo yamepelekwa mahakamani tuiachie mahakama iamue. Si vyema kuingilia sana na kutoa maoni, kuweka mitazamo yetu na kuweka matarajio yetu na matakwa yetu. Mahakama iko huru kabisa na tunaamini kwa hoja za kibingwa kabisa ninazofahamu zimewasilishwa nzito, zenye ushahidi na hata ziliwatetemesha mawakili wa upande mwingine. Tunaamini kwamba ndege yetu itarudi, itaendelea na shughuli zake, na kama nilivyosema, tuache ya mahakama, turudi sasa kwenye maisha yetu ya kawaida. Ninachosema, ukamate ndege, ukamate chochote utakachokamata. Sisi bwana, no retreat, no surrender. Kama serikali tumeamua, na sio kuamua yani kizembezembe hivi, tumeamua kweli kweli kuibadilisha hii nchi, na tumeona hapo mambo ambayo tayari tupo tunakwenda. Sasa vile vile si vyema katika hatua hii mimi kuzungumza kuna Mtanzania fulani katuhujumu labda kwenye hii ndege na mengineyo. Mimi niwahakikishie tu Watanzania, hakuna nabii katika historia ya manabii aliyewahi kukubalika kwa 100%. Kwa hata sisi tukiwa serikali ya awamu ya 5 tunafanya yale ambayo mioyoni mwetu tunaamini kabisa yataiokoa na kuibadilisha hii nchi. Lakini wapo watu watapinga, watabeza. Hao hao watakaopinga na watakaobeza kuna siku watapanda hii treni. Wanabeza, lakini kuna siku umeme wa Rufiji utawasaidia. Hata hii ndege kuna watu wanachekelea imekamatwa, kuna siku itarudi na yeye akiwa anaenda South Africa ataipanda. Kwa hiyo mimi ninachosema, no retreat, no surrender. Sasa ujumbe tu kwa hawa ambao wanafanya mawili matatu, kuhangaika hivi na vile, labda kutuhujumu, tuiache hii kesi iishe. Lakini mimi nasema kila mtu atabeba mzigo wake. Nchi ina sheria, ukituhujumu iko sheria za hujumu uchumi zitatumika, na usiseme haki za binadamu kwa sababu umehujumu. Kwa hiyo utakwenda mahakamani kwenda kueleza kwa nini unahujumu nchi. Ukipatikana na hatia utachukuliwa hatua. Kwa mimi siwezi kwa wakati huu kwa kweli kutaja majina ya watu, lakini niseme hujuma zipo kwa maeneo mbalimbali kama ambavyo manabii pia walihujumiwa. Kwa this is a divine thing. Kama nabii walihujumiwa, sitarajii Dr. Abbas asihujumiwe na watendaji wengine wa serikali. Lakini yeyote anayehujumu chochote afahamu kwamba iko siku anachokihujumu kitamsaidia yeye au familia yake au kizazi chake cha baadaye. Ndege ni ajira kwa mfano. Ndege ni mapato kwa serikali. Sasa ukihujumu ndege, hujamhujumu dokta au Dr. Magufuli au nani, umehujumu nchi na umehujumu vizazi vijavyo. Kwa hiyo haya ya ndege kwa ujumla wake,
Labda kwa interruption kidogo kwa
ngoja nimalize mzee. Kwa ujumla wake haya ya ndege tusiingie sana kwa sababu tuna kesi Mahakama Kuu ya Gauteng pale Johannesburg, Afrika ya Kusini. Tutayazungumza zaidi siku zijazo. Nyongeza kwenye hilo.
ndio labda Watanzania wangependa kufahamu ni kiasi gani hasa huyu Gauteng anadai mpaka kiasi cha kukamata ndege yetu mpya.
Sasa si ndio unarudisha kule kule.
Kwa sababu unataka nianze kujadili historia. Madai yalikuwa mengi, yalikuwa makubwa yakapunguzwa. Sasa nisiingie sana huko, watakajadiliana, kalipwa, karudi tena anadai kikubwa. Kwa hiyo usiniingize kwenye huo mtego wa res prejudice. Lakini kumekuwa na hoja na madai tofauti tofauti kwa nyakati tofauti kwenye hiyo kesi. Yatosha tu, tusubiri hukumu yetu, lakini mimi naamini ipo siku, ipo saa, ndege yetu itarejea. Asanteni sana.